Yaani yule jamaa yangu anapojenga pale bwana Masumbuko. Sasa yeye si anajenga kule Chanika, kuna kiwanja kingine pale cha jirani yake. Kinauzwa hicho. Ndio mimi nataka nikakione ili kusudi tukinunue. Aliponiambia nikasema basi ngoja nitamwambia na shemeji yako ili nije naye.
Alikuambia tangia lini?
Kaniambia juzi.
Sasa tangia juzi kwa nini umekaa kimya kimya? Kwa hiyo mume wangu nimeshajua. Kwa hiyo wewe unafanya mambo yako kimya, kumbe kuna mambo yako unanificha siri siri.
Ndio maana nakufahamisha. Nakufahamisha kwa sababu gani? Mimi nimepata habari hizi juzi. Jana nimeghafilika. Mimi binadamu. Wewe umeona jana yenyewe nimeshinda Bagamoyo.
Unajua mume wangu, kuna mambo madogo madogo tu kwenye maisha au kwenye ndoa unaweza ukasababisha mmomonyoko wa ndoa. Kwa sababu wewe mtu, subiri kwanza.
Sasa huo mmomonyoko unaosema wewe hauwezi kutokea kwenye misingio.
Utatokea kwa sababu wewe mtu umeambiwa kitu tangia juzi na umekaa umefikiria kwamba tunaweza tukafanya hicho kitu. Kwa nini usininyanyue simu? Simu yako hauna? Si ungenipigia simu mke wangu kuna
Basi mimi nakuomba radhi kwenye hilo, nisamehe mie.
usifanye hivyo bwana, usifanye vitu kimya kimya.
Wewe nisamehe mie.
Mimi mke wako natakiwa nijue kila kitu. Kwa mfano umedondoka hapa. Ukifanya kitu kimya kimya, kwa mfano umedondoka hapa, mimi nitajuaje kama kuna sehemu mume wangu labda alitaka kununua kitu, labda umetoa hela kidogo, sema.
Na nitajitahidi kabla sijadondoka nikwambie. Nitadondoka. Sawa? Ili mmomonyoko uwepo.
Haya yote tuache. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Kuna maisha ya leo na kesho.
Kweli kweli kweli. Ah, sana sana.
Mume wangu, mimi baba bwana anaumwa.
Mzee Matata. Nini tena?
Ehe. Yule bwana miguu inamsumbua. Nasikia mguu mmoja umevimba sana, hata kunyanyua hawezi. Na kama unavyojua mzee wangu hana bima. Matibabu ni hela.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Kwa hiyo sijamaliza. Kwa hiyo bwana, fanya ufanyavyo, nipe hela nimtumie au niende ili akatibiwe mzee wangu.
Hilo zuri, alafu mimi nafikiri kwamba hiyo ni haki yetu sisi kumsaidia yule bwana. Sasa iko hivi. Unajua miezi miwili iliyopita tulipatwa na misiba. Mimi nimefiwa na wewe umefiwa, unakumbuka eh? Mimi kadondoka shangazi yangu amefariki.
Ndiyo, nami yule babangu mkubwa.
Na wewe baba yako mdogo, baba yako mkubwa. Sawa eh? Sasa kwa sababu hali imeyumba kidogo, nikaona bora uende wewe, mimi nibaki.
Ndiyo.
Mimi sijaenda kwenye msiba mpaka leo, sijaenda kuhani. Sasa mimi nachoona, kwa sababu hao tuliowataja wameshatangulia mbele za haki, hakuna namna zaidi ya kuombea Mungu.
Lakini sio mbaya mume wangu.
Kilichopo.
Wewe mwenzangu mwanaume.
Kwa hiyo mwanaume ana roho.
Unaweza kujikaza hata usipozika wanasema mwanaume yuko busy. Tofauti na mwanamke. Mwanamke usipoonekana kwenye msiba, tena msiba wa ndugu, yani kila mtu anasema fulani yuko wapi, fulani yuko wapi. Umeona?
Basi vumilia, ngoja tupambane wiki mbili hizi hapa tutafute hela tumtumie yule mzee.
Tatizo mume wangu, baba anaumwa. Kwa hiyo fanya njia yoyote. Umenielewa?
Tatizo lako mke wangu, wewe mbishi, nakwambia tuvumilie. Unajua ubishi wako ndo tunagombana siku zote. Nimekwambia mimi toka siku ile kabati lile litoe hapa ili tuwe tunatumia mlango huu. Lakini umeling'ang'ania kabati kuliweka sawa wa mlango, sisi hatupiti, tunapitia kule.
Sasa mume wangu. Kwa hiyo sasa ndio maana nataka tutumie mlango mmoja. Kwani lazima utumie milango yote yote? Hii ndio sababu unaweza ukasababisha majambazi.
Huu ndo mlango mkubwa, lakini ndio maana nataka lile kabati ulitoe. Kila siku tunagombana na wewe. Sasa kila siku tunapita pita huku bwana.
Mlango tupite huu kwa sababu mtu anaweza kaingia usijue.
Haya.
Ukifungua mlango huku umefungua, kule umefungua.
Tuache la mlango. Baba yako tutamtafutia hela siku mbili hizi, utamtumia.
Jitahidi mume wangu. Baba
Ila na mimi naenda kwenda kwa
mume wangu samahani, naongea mambo ya vikoba hiyo, akina mama nao wanasumbua. Halo.
Halo, dada.
Vipi?
Habari ya saizi?
Salama vipi? Mbona unanipigia simu saa hizi? Mimi niko nyumbani na mume wangu.
Sasa vipi kuhusu swala huku la nyumba? Mbona umekuwa umebadilika sasa kama kinyonga? Hii swala la huku nyumba inakuwaje? Kodi umelipa alafu nyumba hujataka kutuhamisha huko kwa nini?
Wewe hebu nisikilize nikwambie kitu. Umenisikia? Mimi sitaki mpangaji mkorofi. Umenielewa? Wewe ni mimi si nimekuja kuchukua kodi juzi tu hapo.
Eh.
Sasa hiyo mambo ya luku sijui ya nini, si tulishaongea, nimesema nitakuja huko huko. Huyo mpangaji mkorofi mimi nitasema naye.
Sasa mbona hujaja mpaka leo? Hujaja mpaka leo?
Nimekwambia nitakuja huko huko na wewe. Sasa unajua Mama Juhudi, kuna vitu vingine unatakiwa ufikirie, unaona? Sasa kama mtu hataki kununua hizo kanga basi aache. Mbona ushindi nimemtoa, pamoja na kwamba ni rafiki yangu lakini nimemtoa. Umeona? Au akina Dismas wote nimewatoa, mimi sitaki watu wasumbufu. Mtu umekaa umetulia na mume wako, watu misimu.
sasa
Mambo ya vikoba ni kwenye vikoba, sio huku nyumbani.
mimi nataka kuuliza.
Sasa mimi hapo niambie hapo, nijadili mambo ya vikoba au nijadili mambo ya baba na umu? Ndio maana mume wangu ulinikataza usema mambo ya vikoba achana nao.
Mimi sio sikubali.
Labda wewe. Mimi sikubali.
Mimi wewe. Mimi wewe unanionaje mimi?
Mimi labda nyinyi wa Tanzania ndio mnavyoishi hivi.
Umeona bwana? Na mimi nilisemaje? Angetakia atoke yule, mimi niingie upande ule. Ndio maana usumbufu unakuwa huu. Umeme wewe kwa kulala giza sisi.
Tumeagiza watoto nguo za shule.
Alafu unampigia mama mwenyewe anatujibu jeuri. Maana kitu gani? Kwa nini atujibu jeuri sasa? Wakati yeye ndio mwenye nyumba itakiwa atupe hii.
Na sisi tuna haki na sisi. Mpangaji na haki. Twende sisi tukamwambia yule mama. Sababu watoto wanatakiwa kwenda shule, nguo hazijapiga pasi. Sisi wenyewe tunatakiwa twende kwa majobu, kwa mashoho, nguo hazijapigwa. Sisi twende tukamwambia.
Maringo nisikilize. Mimi ujue ni mkorofi kweli.
Mimi usema.
Na mimi nachoongea naongea na yule mwenye nyumba, si ndio?
Mimi najua.
Yesu ndo kampangisha yule. Kwa nini sisi tuzimie umeme?
Lakini uwe taratibu kabisa, ukorofi hauna maana.
Kwa nini? Sio bwana, mimi naongea na yeye mwenye nyumba, na kama yeye anapotujibu jeuri na mimi nitamjibu jeuri.
Utaki kweli, lakini slow down.
Hata sisi wapangaji tuna haki zetu za kimsingi. Mimi slow down.
Ndio haki haipatikani kwa ndio taratibu.
Kwangu mimi slow down. Mimi slow down.
Shusha kidogo.
Sina slow down.
Shusha kidogo.
Mimi sio kitonga bwana wewe bwana wewe.
Shusha.
Wewe tulia.
Zima simu.
Wewe niachie mimi.
Basi zima simu.
Wewe niachie mimi.
Tuombe.
Ulivyonikataza kwamba niachane na mambo ya vikoba ulikuwa na maana kubwa sana, umenielewa? Lakini si utanilipia kidogo mume wangu. Ah, sasa mume wangu hiyo dharau. Unaondokaje sasa?
Kuna hela nakuchukulia hapa, mtumie mzee akanunue dawa.
Afadhali wangu. Lakini angalau jitahidi. Hebu nitokee na pochi yangu mume wangu. Na usisahau simu yako iko kwenye chaji hapo chini. Fedheesha.
Sio fujo, tunachotaka sisi uhalisia.
Kweli.
Sio sawa. Tunakaje kwenye nyumba ya mtu tunanyanyasika bwana wakati huu?
Ni kweli hakuna kweli.
Unaona?
Hiyo haki.
Haya, sasa hizi dada. Haya, umetufanyaje?
Habari yako mama.
Umetuletea yule mpangaji gani mkorofi kuliko wapangaji wote waliohama? Tusubiri nini? Tusubiri nini?
Nyo sio vizuri lakini ugomvi.
Kwa nini sisi tunazimia umeme? Tumekuwa tuna haki wapangaji kwenye nyumba kweli? Kwa sababu gani? Kitu gani?
Nisikilizeni kwanza. Hebu subiri.
Mbona sisi kodi yako tunakulipa kwa wakati? Sio nisubiri, sio nisubiri.
Subiri kwa.
Tuna sikiliza basi kwanza.
Sikilizeni kwanza.
Sikilize. Turudishie kodi yetu.
Kuna baa moja iko hapo nyuma. Nendeni hapo, mimi nakuja sasa hivi.
Sasa vya baba vya nini wakati tumekukuta nyumbani kwako hapa?
Twende wapi?
Tunakuja kuongelea hapa.
Wewe tukaongelee ba.
Tunaongea nini mama? Si mpang
Tukaongelee ba. Mimi siingii ba, nikaongelee ba maneno ya nyumba. Sikiliza mama. Turudishie kodi yetu. Umeelewa?
sababu kodi yako sisi tunakupa kwa mapema sana.
Sasa mbona mama mwenye nyumba, mimi huyu kakulipa miezi 6. Umeona?
Kabisa mapema.
Mimi nimekulipa miezi 6. Umeelewa? Tunachotaka sisi kama vipi mtoe yule mpangaji au turudishie kodi yetu. Tumeshachoka. Wewe ndio mama mwenye nyumba, sisi tunakujua wewe.
Sababu anatulaza giza.
Umeelewa? Na pesa zetu tunakupa wewe. Yule maji halipi, kulipa umeme shida. Umeona? Alafu hatujui mke wake nani. Mara kaingia na mwanamke huyu, mara mwanamke huyu.
Tabia mbaya.
Unafikiri anatufundisha nini kwa watoto wetu sisi?
Mama mwenye nyumba, sikia nikwambie kitu kimoja.
Umeelewa? Mpangaji yote anabadilisha wanawake ni hafai kwenye nyumba kwa sababu anaonyesha mfumo mbaya. Umeelewa? Wewe ndio mwana mwenye nyumba.
Tabia mbaya.
Kama unatuona tuelewi, mrudishie kodi yake miezi 6 na mimi nirudishie kodi yangu miezi 6.
Kweli.
Tumeshachoka. Mbona sisi hela zako tunakupa kwa wakati?
Mwenyewe
Mwenyewe yupo nani wakati wewe ndio kwenye nyumba yetu?
yeye nitamfikishia maujumbe.
Habari zenu? Angalia.
Salama mzee.
Salama mzee, shikamoo.
Umeelewa? Sikiliza bwana. Mama, sisi tunakuja wewe ndio mwenye nyumba na wewe ndio mwenye kila kitu pale. Kodi zote unakuja kuchukua wewe. Si umeelewa?
Mpaka miaka miwili niliyokaa.
Samahani bwana, samahani. Nini tatizo?
Unajua mume wangu yule nani nilikuwa nagombana naye hapa kwenye vikoba yule ndio huyu ndio mume wake.
Ndio kabisa haya mambo ajabu kabisa.
Sasa
Nani anahusika na vikoba?
Nani mume wako akikopa?
Anahusika na mambo ya vikoba. Sikiliza mzee bwana, umeelewa bwana? Ngoja kwanza.
sasa ngoja kwanza mimi nitaongea
Subiri kwanza bwana, wewe sisi sio watu wa vikoba.
Sikia kwanza mwezeshe
tu.
Sisi wapangaji wako. Huyu bwana mama huyu ana
mzee huyo.
Kama ananidai hela yake
nyumba yake kwa Manzese. Umeelewa?
Ngoja subiri basi.
Umesikia bwana? Huyu mama ana nyumba yake kwa Manzese pale mtaa wa Mvuleni.
Huyu.
Umeelewa bwana?
Ndio bwana.
Sasa huyu mama juzi juzi kaja kuchukua kodi, huyu ya miezi 6 na mimi miezi 6. Lakini kuna mpangaji kashaletwa mle ndani. Umeona bwana?
Wewe
Yule mpangaji halipi maji, halipi umeme, ana kila siku anabadilisha wanawake kwamba watoto wetu, familia yetu tunajifunza nini kutokana na mazingira yake, haifai.
Ndio umeme.
Umeelewa? Sasa tunamwambia huyu mtoe mpangaji hataki. Sasa ina kitu gani? Tumwambie nani? Na sisi miaka yote tunakaa pale, huyu ndio mwenye nyumba.
Sawa, sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo wewe na huyu ni wapangaji.
Ndio.
Ndio.
sasa
Mimi pale nimekaa miaka miwili.
Mimi pale na miaka 7 najua A to Z.
Mama wewe ndio mwenye nyumba.
Ndio mwenye nyumba yetu huyu.
Nisikizeni ndugu zangu.
Ndio.
Huyu mimi mke wangu. Sawa bwana.
Baba mwenye.
Ah, mke wako huyo.
Hii habari kama huyu ana nyumba ndio naisikia kwenu.
Ha?
sasa ndio
Na mimi niko naye, anamaliza shule tu anaolewa na mie.
sio yangu kabisa.
Mshanielewa eh? Sasa nashangaa mkiniambia kwamba
Sio yangu kabisa.
Na mimi sijawahi kumuona huyu bwana, na siku moja kutana naye.
babako yule pale. Babako anayeumwa mguu yule pale.
Ha.
Mguu uliovimba kwa wapi sijui pale. Labda akisogea. Sasa hivi hapa kaniambia baba anaumwa hali mbaya, mguu umevimba kweli kweli, ndio hizi hela natia mfukoni. Nilikuwa nampa yeye akamtumia mzee anunue dawa.
Atakuwa amepona tu.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba.
Bamba.
Ah, mimi sio mwenye nyumba. Mwenye nyumba yenu atabaki kuwa yeye.
Haya jamani, habari ya leo.
Pole.
Asante bwana. Kwema. Hali vipi?
Mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba, hali vipi?
Shikamoo mzee.
Sasa babu, umekuja bila hata kupiga simu.
Nipige simu ya nini? Eh bwana, nikipiga simu zenye misingi, simu zenye maana, utekelezaji hakuna. Nimekwambia ng'ombe yule pale anahitaji
Sasa baba ngoja kwanza,
Ah, mwache aseme, mwache
madawa.
baba
aseme.
Eh?
subiri.
Mwache baba aseme.
Mimi mtu wa kupata tabu.
Hata kama mimi lazima niseme ukweli.
Baba ngoja kwanza. Nini?
We baba, wewe mimi mtu wa kuhangaika namna hii, makamu yangu haya. Eh bwana, ng'ombe nikahangaike masuala ya mifugo, kila jambo mnaniachia mimi.
Baba.
Mimi ninavyohangaika nitahangaike mara ngapi? Eh baba, we baba upo una nguvu zako. Eh bwana, mimi nahangaika kule kwa ajili ya mali zenu.
Baba. Baba.
Eh? We hufahamu swala hilo?
Baba.
Eh? Haya mashamba ya mpunga kule.
Baba, kuwa na kituo basi.
Tume kifua cha nini?
Kuwa na kituo hata kidogo.
Ah, sio kituo, mimi naeleza kitu cha ukweli kwa sababu vitu vinaniuma. Mimi mama nahangaika sana. Kwa mfano wewe baba, ungekuja kule nyumbani, bwana ukasimamia angalau mashamba au ukasimamia wale ng'ombe, bwana ng'ombe wanahitajika madawa, chanjo hawajapata safari hii. Bwana.
Baba, mimi nataka niulize swali kidogo.
Sawa.
Umempa urithi huyu?
Nani?
Huyu.
Si ng'ombe wenu mashamba yenu. Mimi sinasimamia tu.
Wewe una ng'ombe?
Aka. Aka. Ng'ombe mimi watu wapi?
Kumbe ng'ombe ana?
Ng'ombe 80. Mimi nawatoa wapi ng'ombe 80? Eh?
Na shamba?
Na shamba eka 20. Kuna za mpunga, kuna za nani wa nini muhindi. Eh bwana.
Sasa mzee, nikwambie kitu kimoja. Na nyinyi ndugu zangu naomba mnisikilize kwa makini.
Eh.
Huyu baba mkwe wangu.
Okay, ulisema.
Mimi ndo ninajua leo kama wewe mke wangu ana ng'ombe kule nyumbani. Najua leo kama mke wangu ana shamba huko, shamba la eka 20.
Eh. Eh.
Ushaona bwana? Lakini pengine na wewe hujui. Hawa ni wapangaji wake. Nimejua leo kama ana nyumba. Ushaona? Mimi ndo najua leo. Ila mzee, mimi nikitoa hati yangu ya nyumba humu ndani.
Eh.
Nyumba hii ina majina mawili. Nimejenga mie, la kwangu na la kwake.
Ndio. Sawa. Ndivyo inavyokuwa.
Sasa yeye kumbe ana nyumba mie sijui, ana ng'ombe mie sijui, ana shamba mie sijui. Maisha ndo tunapoishi hivi baba. Hivi nimeenda kuchukua fedha ndani nimpe akakutumie upate dawa.
Eh.
Maana kaniambia mguu wako umevimba unafanana na mwili.
Ha!
Weye huyu hapa.
Mie. Ah, mwanangu, usifanye hivyo.
Baba, ulisema unaumwa.
Nimesema saa ngapi? Tumekutana wapi?
Jamani.
Baba, sio kweli.
Ah.
Sikiliza baba, nikwambie kitu cha ukweli. Kama anafanya hivyo mwanangu anakosea.
Sasa baba, maisha ya mke na mume kweli ndo tunatakiwa tuishi hivi?
Eh. Haiko sawa hata kidogo. Kwa sababu mimi ninavyofahamu nyinyi tayari mshakuwa mwili mmoja. Kama mmeshakuwa mwili mmoja, leo inakuwaje chako wewe huyu asijue, cha huyu huyu asijue? Inakuwaje hii swala? Tena sio kwamba ana shamba na ng'ombe. Ana nyumba hiyo unaosema wewe hiyo. Sio wanaokaa hawa ya Mwananyamala, sio.
Wanaokaa hawa. Hawa wanakaa Manzese, Mwananyamala na nyingine.
Hawa na kama zeze. Mwananyamala kuna nyingine.
Baba.
Ngoja.
Wacha hiyo, kuna kule kwa Alimboa, ana nyumba ya wageni.
Baba, baba, baba.
Baba nini?
Kiki lakini mbona unaongea hata kuweka kituo tu unashindwa.
Kitu cha nini?
Sikiliza bwana, hakuna anayeshuka hapa, huyu anaenda moja kwa moja.
Eh.
Hamna kituo utakachokipata leo. Huyu kazi gani anafanya mpaka kupata pesa hizo?
Pesa si unampa wewe?
Sasa baba, cha kufanya hapa kiko hivi.
Eh.
Hawa mara nyingi wakiona mwanaume ana mali wanaombaga talaka ili wagawane mali.
Ndio.
Mama, naomba talaka yangu.
Ah!
Nataka talaka yangu.
Hapo hapo.
Nyo uko bie kabisa.
Tena umesikia baba?
Nataka talaka yangu mbele babako.
Uko bie.
Uje uchukue mjengo wa Manzese.
Sasa usifike huko hapo.
Mimi kanipotezea muda.
Manzese Mkuleni na kuhusu. Manzese na kuhusu baba.
Nataka talaka yangu.
Nyo aksa.
Nataka talaka kivipi yani?
Umenipotezea muda. Mimi anatoka shule, mimi nilikuwa nataka niendelee na masomo. Kanikatisha masomo. Nataka talaka yangu. Mimi ningekuwa profesa.
Ah, unaonekana.
Kaniharibia masomo huyu.
Unaonekana.
Kanipotezea muda.
Umeona?
Kanizeesha.
Oh.
Talaka yangu.
Sasa hivi umekuwa profesa wa kudhulumiwa
Mimi
Talaka yangu.
sasa.
talaka sitoi.
Nyo dai talaka.
Utatoa.
Tangia lini mtu akatoa
Talaka unatoa.
Wewe mpe
talaka?
Naomba talaka yangu.
talaka na haki na yeye bwana huyu. Mali si umechuma wote.
Wewe na tena nyinyi ndio mmeharibu mambo yangu.
Naomba talaka.
Baba unaona?
Nyo fanye mpango ape talaka
Yapi?
Unaona umeharibu mambo yangu, umeona?
mkweo.
Nataka talaka yangu.
Sasa nimeharibu nini kwanza jua?
Umeona umeniharibia
Dai talaka
Wewe
mambo yangu
mkweo.
kwanza
baba.
Wewe tatizo lako unafanya siri, kila jambo unafanya siri.
Mimi anipe talaka, mimi sitaki maneno bwana, anipe talaka.
Hata mimi hujaniambia.
kweli.
Talaka sitoi.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Superbrand Afrika Mashariki.